I think ni mafunzo mbaya kwa kizazi ambayo zitakuja kwa viongozi, kwa sababu the head of the state is a symbol of national unity. Hata upinzani wakifanya namna gani is not supposed to go that low, because sisi tunaangalia president as a father of a nation. Hata hawa viongozi wa upinzani wakifanya hiyo matusi, yeye angejibu kwa njia ambayo ni ustaarabu, kwa sababu what is bringing out as the head of state, it's not good for this country, and in the end it will going to cause chaos and mayhem during election, kwa sababu hawa viongozi wana represent watu, large numbers of followers. So wao wenyewe wakijibizana hivyo, sisi tunataka viongozi ambayo wanajibizana kwa sera na rekodi yao ya maendeleo, si matusi, kwa sababu hizi wakiongea hii kitu yote inaenda kwa watoto, inaenda kwa social media, inaenda kwa main media, kila mtu anatazama. So mtu anajiuliza, is this the kind of the leaders that we are expecting? Is this the kind of the president that we have elected? Because as the head of the state, he is supposed to always about national unity. It's about cohesion. He's supposed to preach cohesion. It's not division. Kwa majina naitwa Usman Sharif Auke. Kwanza nawatakia Waislamu wote siku njema, heri na fanaka. Wito wangu leo ni kwa viongozi, hasa viongozi ambayo walichaguliwa kutoka eneo ya wakaji ambayo ni wengi ni Waislamu, the northern counties, kwa sababu mi naunga kwanza mkono mtamishi ya kinara wa DCP Bwana Rigathi Gachagua ambaye alisema ya kwamba ile rasilimali ambazo zimeingia hizo county ambayo majority ni Waislamu haitumiki vile inatakikana, na hiyo kauli yake ni ukweli kabisa, haina dosari yoyote, kwa sababu ukiangalia hizi county kuanzia Garissa, Wajir, Marsabit, hapa Isiolo, yote hiyo rasilimali ambazo zilitengewa tangu wakati ya ugatuzi mpaka sasa hivi, hiyo rasilimali haina athari kwa hizo county. Ukiangalia mpaka saa hii tuna struggle na maneno ya matibabu basic, ile kitu basic, tuna struggle na maneno ya maji. Ukiangalia hapa county ya Garissa, nikianza na Garissa, Mto Tana inapita huko. The numbers of water bowsers, the numbers of water bowsers is more than the population of Garissa people. Ukienda Mandera kuna river ya Dawa, mpaka saa hii ukiangalia town, ukienda huko water bowsers ni nyingi kuliko idadi ya watu. Hii inaonyesha ya kwamba ile rasilimali ambazo zilizotengewa kwa hizi counties haina maana kwa wakazi wa hizi counties. Na kila wakati janga ikitokea, kama mfano ukame ama mafuriko ya mvua, hawa viongozi wanasanyana huko Nairobi, wanatoa taarifa kwa taifa na kupresha ama kuweka, wanasisitiza ya kwamba rais atangaze kama jangwa ya kitaifa. Mimi kulingana na mimi, the first people to be declared as a disaster to its own people ni hawa viongozi wa Waislamu, kwa sababu how comes miaka yote ukame ikitokea unasema ya ile rasilimali ulipatiwa hutumii kwa njia inatakikana, unatumia kwa njia ya ubadhirifu, na ile kitu hawajai jua, ama labda wanafanya kwa sababu ya kiburi, ile impunity, watakuja kujua siku watakuja kuingia kwa kaburi, kwa sababu hawa watu ambayo wanahangaika ni hawa watu ndio walipeleka kwa hizo maofisi. Mtu anakwambia anakuja all the way from Nairobi, wanachukua mahendege, mahelikopta, wanakuja kwa hizi eneo ambayo watu hata wako na shida, wanakuambia rais ni two term. And then the president will going to use his own record, aulize ajitafutie kura, na asipojitenga na hawa viongozi, things will be different at the ballot.
Kwa majina ni Ali Edin Abdi, ni mkazi wa Isiolo. Ningependa kuwapatia ujumbe ya heri njema kwa Waislamu wote dunia mzima kwa kumaliza mwezi mtukufu wa Ramadhani. Na mwezi mtukufu wa Ramadhani ilikuwa ni fursa mzuri wa sisi kufanya ibada na kumkaribia Mwenyezi Mungu.
Sherehe ya Idi ni wakati mzuri wa kuwakumbuka wasiojiweza katika jamii. Sasa nakumbusha na kuhimiza Waislamu wote tukumbuke maskini, tukumbuke wasiojiweza katika sherehe ya leo. Na ningependa pia kuwaombea hekima viongozi wetu, kwa sababu pia kazi ya uongozi sio rahisi. Tunaomba Mwenyezi Mungu awapatie hikma ya kuongoza vizuri na kuwa karibu na jamii na kuwakumbuka pia wale maskini katika jamii. Ningependa pia kuwaombea viongozi wetu katika mazungumzo yao, katika ahwali yao, katika kuishi wao na uongozi wao, wakuwe na hekima, wakuwe na busara na mazungumzo yao, na tuhakikishe kwamba tuna unite community zote na tuna unite nchi nzima. Asante.
Hali kadhalika viongozi ya taifa tunawaomba waige mfano ya wale viongozi ya mbeleni. Leo President Ruto ndio president yetu, tumfate wakati Mungu ndio alimpa yeye, hatuwezi kumuongoa yeye na nguvu, na hakuna faida yoyote ambayo sisi napigana. Nasema tusitofautiane juu ya nini, kulumbana, kujibishana maneno mabaya, wawache, wasimamishe haya jambo, haina maana kwetu, haina faida. Jambo ambayo iko na faida kwetu ni ile kujumuisha watu na kuleta watu pamoja. Ndio Kenya hii ilikuwako na itakuwako.